Utoaji, ukarimu, rehema, uaminifu, utiifu, vyote vinavyofanana nayo ndizo kanuni za utakatifu zikafungwa katika neno utakatifu. Iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Ndiyo maana ya kuenenda katika njia zake zote. Mtu mtakatifu aachi hata nukta ya kutunza viwango vya maadili. Amina, amina. Ndio maana neno utakatifu limetokana na sheria, likazaa kanuni, likafungwa na kiwango cha uadilifu, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Punga mkono namna ile, mwambie Yesu anahitaji leo hayo kwako, anahitaji hayo kwako. Hitaji la Mungu, uenende katika njia zake zote. Tembea kulingana na neno la Mungu, usiache hata yodi moja, hata nukta moja ianguke chini. Liamini neno kama lilivyo neno, na uliishi neno sawa sawa linavyokuagiza. Epuka kulishakia neno, ni kumshakia Mungu moja kwa moja. Epuka kujaji, kuhoji neno, unahoji Mungu aliyesema. Nani wewe? Mfinyanzi amuulize muunzi, mfinyanzi amswalike Mungu swali, kwa nini unataka haya? Mungu atapasua chungu bila huruma, atakisaga saga. Mimi nimekuzaa, alafu unaniuliza kwa nini umenizaa na kwa nini unataka nitende haya, na kulaani mchana mchana. Ndicho Mungu nachotaka watu watembee katika hilo kwa kuliamini neno bila mashaka. Amesema mtolee, mtolee, usiibe, usiibe, penda ni upende, samehe usamehe, jali ujali, vumilia ni kuvumilia, omba ni kuomba, tembea ni kutembea, kaa ni kukaa, simama usimame. Ni kutembea katika kila anachotuagiza. Hapo utaitwa mtimilifu, mkamilifu. Lugha ya Kiswahili umekubuhu ama umefuzu katika jambo fulani. Kuanzia hapo Mungu anatangaza apendwaye na Mungu. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Kiwango hicho anakitafuta leo kwenye ibada hii gizani. Namba 3, anataka nini Mungu kwako? Na kumpenda. Sema love. Sema love. Na kumpenda. Na kumpenda. Ningekuwa na muda ningefafanua tafsiri 6 za kumpenda Mungu. Achana na hilos, achana na storge ama vile. Ningelifafanua neno upendo wa Mungu katika mambo sita, lakini niseme hivi, kumpenda Mungu Ni kumimina roho, moyo, akili na kutoa mwili bila kujali athari utakayoipata. Ndio maana Paulo anaitikia kwa Warumi sura 12, itoani miili yenu. Maana yake ni kutoa roho, moyo, akili na mwili bila kujali kitakachotokea. Wewe ni sadaka ya Mungu. Sadaka haijikatai kutolewa. Sadaka haijikatai kutolewa. Leo umejitoa kiasi gani kwa Mungu kwa kuonyesha unampenda? Una muda gani wa kukaa mbele za Mungu wa maombi? Una siku ngapi kwa mwaka ulizojitoa? Kufa na kupona lazima Mungu anitokee. Umejidhabihu kiasi gani cha kujiingiza hasara ili Mungu apate faida? Umejitoa kiasi gani cha kumpenda Mungu, muda unaotumia kukaa ibadani? Umejitoa kwa kiasi gani cha kujifilisi pesa na mali zako ili Mungu apate faida kisha abarikie maisha yako tena? Umejitoa kiasi gani bila kujali faida, bali Mungu apate faida? Upendo watu wanafikiri ni maneno. Nitolee mfano mdogo. Kila aliyesema nimekupenda wewe mwanamke na mwanaume na sasa tuoane, kiwango cha upendo sio hayo maneno, ni mwili kutoa kwa ajili ya mwenzio, na yeye anautoa kwa ajili ya mwenzio. Ile ndiyo love ya agano. Sisi twajitoa roho, twajitoa akili, tunajitoa mioyo, twajitoa na miili, tunajitoa na muda, tunajitoa na kupatikana mahala ninapotakiwa kupatikana, ni wepo kama sadaka ya Mungu saa hiyo. Ndio upendo Mungu anasema na kunipenda. Jamani, amina. Na kunipenda. Siseme nampenda Mungu alafu Mungu haoni unavyojidhabihu, haoni unavyojitoa roho yako, moyo wako, nguvu zako, uchumi wako, muda wako. Mungu haoni, bali anapokutazama umejitoa kwa vitu vya mwili wako, umevipa kipaumbele, umejitoa na kuvipenda kuliko Mungu, vitu vyako. Mungu anaona moyo wako hujauambatanisha naye, bali umeambatanisha katika vitu visivyoweza kuwa na uhai wa milele. Umeonyesha nguvu, waweza kubali mkono ubano cha msingi upate 500, lakini kwa Mungu huwezi kukubali uumie ili Mungu ajipatie faida. Kwa Mungu nakuja kama hafsa fulani, nakuja unapojisikia, lakini kwenye kazi zako wajitoa asubuhi mapema mpaka unatamani Mungu angegandisha jua. Mungu anauona moyo ulivyo na udanganyifu wa kwako juu ya kumpenda. Anauona moyo ulivyo na hila, ulivyo kinyume kabisa na Mungu, huna upendo. Hapo unakuta mmejaa. Siku ya sijui juma ngapi mna ibada hapa, watu wanakuja kanisani 12, wanakuja 20 kati ya watu 200. Mbaya sana. Mmemchoka Mungu, mmemkinai Mungu. Watoto wangu niliwaambia, Asiyeweza kusali hapa atafute kanisa mapema sana. Mimi ni mtu wa ibada kila siku. Asubuhi kazini wa hii muda wa ibada, fungeni magenge yenu yote, waambieni waajiri wenu, mimi nimeokoka, ninahitajika kwa Mungu. Akikuzuia, andika barua ya kujiuzulu, alafu nitakuombea, utapata ajira nyingine. Asikutisha mwajiri huko anakutenganisha na Mungu. Kadhani na tania, wiki la kwanza ibada na maombi ya kufunga na kuomba. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Nguvu haziimbwi, nguvu zinatafutwa. Mtakeni Mungu. Wiki la pili, wiki la tatu, wiki la nne, mwezi mara wa sita tupo tu ibadani, mara miezi 10, miezi 12 tupo ibadani. Mwezi wa kwanza mwaka huu, wa pili tumemaliza mwezi unaoishia. Kaambia pumzikeni kidogo wiki kadhaa kwa ajili ya harambee. Ni ibada. Tumemaliza, ni ujenzi. Tunajenga, tunaomba, tunajenga, tunaabudu. Mnafanya kazi, ujenzi, ibada. Lazima mjitoe. Mungu anataka ibada, hataki masiara. Kanisa la sasa ni nyonge, chovu, goigoi, zezeta. Linamsema Mungu mdomoni, lakini mioyo yao iko mbali, kama anavyosema katika Marko. Mwaninena tu, anakoti Marko anasema Isaya alinena vyema, alitabiri vyema. Vinywa vyenu vyanisema sema, lakini mioyo yenu haiko na iko mbali. Kama kweli unampenda Mungu, utajitoa kidhabihu kwa Mungu, hutomjali, utahakikisha Mungu anapata faida kwa ajili yako, na yeye ndipo atakapokubariki na kusukwasukwa. Namba 4, Mungu anataka nini kwako? Na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Umtumikie nani? Bwana. Mungu amekuumba, amekusamehe dhambi, anataka utumishi. Umtumikie Mungu kwa moyo wote. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Hitaji la Mungu, mtumikie Mungu kwa nguvu, kwa akili, kwa ustadi, ubunifu wote, kwa akili na moyo. Moyo umefunikwa na mwili, ufanye kazi pamoja na kufunikwa na mwili. Ufanye umuwaze Mungu kila wakati na uhusike kuleta maamuzi, maana kikao cha maamuzi ni moyoni. Ndipo akili inaleta majibu ya moyo na mikono inapokea kuweka kwenye uhalisia unaoonekana. Moyo uamue kumtumikia Mungu. Jitolee kwa kazi ya Mungu. Nyumbani mwa Mungu ziko kazi nyingi nyingi, haziishagi kwenye nyumba ya Mungu. Ukiniuliza mimi mchungaji, nitakutajia nyingi na haziishi. Kwa maana hili kanisa hili linahitaji mtu mmoja anunue viboksi hapo, havizidi hata milioni 1 humo, hata milioni 1 haizidi viboksi vya marumaru.
Weka mtu mmoja anatafuta aluminium, funga 250,000, ukiongea vizuri mpaka 170,000. Unafunga dirisha, hakuna kikao. Mchungaji hawa anashangaa tu Mungu vile ambavyo anafanya. So mnakaa kikao cha kumjadili Mungu, eti baba mchungaji tuwe na kikao, tunataka tumjadili Mungu namna kumtumikia, kununua dirisha. Mmelaaniwa kichwani kabisa, azimu akili. Mnamjadili Mungu namna kumtumikia. Mungu anasema wenye akili timamu, Musa uniteulie walio na moyo wa hekima na akili, uniwekee kwa kazi. Asemi nataka kikao. Na vikao kao mnavyokaja wachungaji vya uchulo kabisa na vyenyewe vya kumjadili Mungu havifai kabisa. Ndio maana maendeleo hayatokei. Wawepo watu wenye utayari wa kazi ya Bwana, wanaosema mimi nafunga madirisha, mwingine anasema naweka signboard, mwingine anasema naweka tiles marumaru. Ikibidi marumaru zinaleta baridi siku hizi, mnaweka tarazo. Mtu mmoja hakuna kikao, anaita fundi mwenyewe, pima bila taarifa mchungaji. Leo kanisa la leo nyonge kuliko kawaida, kuanzia huko juu mpaka kwa washirika ni vikao tu, vikao tu, vikao tu, vikao tu. Kanisa lime expire. Dunia wanisikie na wao, wachungaji wote mnaonisikia msikie, lime expire, halina wajibu kwa Mungu, halichucha kufanya. Naomba mnitazame usoni. Unafanya nini nyumbani mwa Mungu hapo? Na huko ulikotoka umefanya nini? Ni kuruka masarakasi ya zinaa tu. Umefanya nini kwa Mungu? Hata Mungu ajivunie, yuanicha mimi, unanipenda. Na Mungu aseme waupendeza moyo wangu kama Daudi. Ili kanisa mkiendeleza vikao hamtafika popote. Watokee mashujaa, watokee mashujaa aliyojivunia Daudi. Daudi akiwa kwenye pango la Adulamu, amefukuzwa, kakimbilia kule, akajikuta kina Abishagi wanamfuata. Daudi, tuko pamoja na wewe. Alafu hakuwa na kikao na jamaa akasema, tumekuja tunataka tulijenge taifa. Mashujaa wa vita wazaliwe bonde hili, amina, wazaliwe kwenye makanisa. Bwana anataka nini leo? Anataka utumishi wako kwake, anataka kazi iende, anataka mtolee Mungu ili ufalme wake uje. Kama unanielewa sema amen. Mwenye ng'ombe au achinje ng'ombe alete kazi ya yaani maana mlete kwa kazi ya Mungu. Mwenye mifugo alete mifugo, kazi itendeke. Mwenye mipunga akachukue mipunga, kazi ya Mungu itendeke. Mwenye sijui mchele, mwenye sijui kitu gani ulichojaliwa kupata kakilete ili kazi ya Mungu itendeke. Musa akawaambia Israeli, Huu ni wakati wa kumjengea Bwana. Israeli waliposikia walienda kukusanya vitu, alafu wale wakusanyaji wakamwambia Musa, tumekusanya kiasi cha kwamba hakuna hata mahali pa kuweka mali, na vimezidi vitu kuliko tulivyotarajia. Naomba waambie watu wasiendelee kutoa. Niwaulize wachungaji, ni mchungaji yupi ambaye tayari alishawahi kumwambia washirika msilete, mahitaji yameshamalizika? Bado kanisa ni ombaomba. Sio kwamba Mungu hajatupa vitu, hata kama ni kimoja, ni kitu shiriki nacho kwa Mungu. Unanielewa watumishi wa Mungu? Unanielewa? Lakini lete kile Mungu alichokupa, sio chako, chake, mtumikie Bwana. Mbili, jitoe kwa uwezo, ujuzi na ubunifu kufanya kazi ya Mungu pasipo kuchaji gharama. Jitolee. Tuna watu wa ajabu kuchomeka frame, mchungaji utanipa shilingi ngapi? Alafu mshirika kupaua jengo utanilipa shilingi ngapi? Kazi ya Mungu haihitaji udai gharama, bali nataka kuwekeza gharama kwake. Kazi ya Mungu inatutaka tumtumikie kwa roho, kwa akili, kwa nguvu, kwa ubunifu, yaani ustadi, weredi. Hadi kuimba panahitaji taaluma ya uimbaji, sio kurukaruka tutafikiri watu wamekanyaga si moto. Bwana asifiwe. Nikupe sasa mahitaji yako. Hitaji la Mungu ni hayo. Sasa mahitaji yako, soma kitabu cha Zaburi 80 mstari wa 18, moja tu. Zaburi 80 mstari wa 18, moja tu. Hitaji la mwanadamu kwa Mungu. Soma kwa sauti.
Kisha hatutakuacha kwa kurudi nyuma,
Kisha hatutakuacha kwa kurudi nyuma,
utuuishe nafsi,
utuuishe nafsi, utuuishe nasi,
tutaliitia jina lako.
tutaliitia jina lako. Asante sana, ngoja nisome hilo version. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Jamani, amina. Hatutakuacha kwa kurudi nini? Nyuma. Utuuishe. Manake tunaomba uamsho, lakini kabla ya uamsho wamejiapiza kusimama kwenye mahitaji ya Mungu. Wamejiapisha kusimama kwenye njia za Mungu. Wamejiapisha kushika agano la utakatifu. Wamejiapisha kushika agano la utumishi. Wako tayari kumpenda Mungu. Wanasema tutakuwa tayari. Nami leo nasema pokea roho ya utayari. Pokea roho ya utakatifu. Pokea roho ya neema juu yako. Bwana akuisha tena.
Tena. Ukishalijua kusudi la Mungu alafu ukajua na wewe kusudi hitaji lako kwa Mungu, huna mashaka ya kuomba chochote. Huna mashaka. Huna mashaka. Kwa sababu unajua kwamba ya Mungu nimeyatimiza. Na kama nimeyatimiza, basi ya kwangu nikimwambia Mungu tena anatenda. Kwa sababu tuko 50-50. Sio nataka vya Mungu alafu vya kwako mpe Mungu. Uamsho hautokei. Uamsho ni principle, kanuni, sio manyimbo haya tunaoimba. Namtaka Bwana nguvu zake, huku umeshindwa kukaa kwenye hitaji lake. Mimi huwa sipendi kuhubiri falsafa na sio mwanafalsafa wa kidini. Mimi nahubiri ukweli. Lazima Bwana apewe haki zake na sisi tuombe haki zetu kwake, lakini kwa kuzingatia jambo la msingi, agano thabiti tulifanye la utakatifu. Hatuko tayari kurudi nyuma. Kila mtu aliyetenda dhambi leo atengeneze. Atubu. Aliye na roho ya ukaidi juu ya kazi ya Mungu atengeneze. Aliyepelekeza kazi ya Mungu arudi kutengeneza. Asiyetumika aseme Bwana nisamehe. Kwani watu wamejiapiza. Siku nalikuwa naomba, au ngoja nisiwaambie, maana sitaki niwasisimue. Ngoja niwaambie uneno kwanza. Watu mrudi kwa Bwana. Rudini kwa Bwana. Agano Mungu analitaka. Mungu anasema waambie makuhani wote waniitie kutaniko takatifu. Wale waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nataka Mungu atutokee leo. Kama ni mkutano wa injili pale nje utahamia humu ndani, na watu wataponywa tu, wa kuokoka wataokoka tu, lakini sharti tufanye covenant kama anavyotaka, tufanye agano la kujiapisha kwa utakatifu, si kwa mazoea, si kwa kumzoea Mungu na kumwambia tumchezee Mungu, tumchezee Mungu. Hakuna kumchezea Mungu, ni kumwabudu atishaye Mungu mtakatifu mwenye rehema na pendo, huyu aliyejifaharisha, huyu aliyejikuza, huyu aliyejiinua katikati ya vitu vyote na akakaa katika ukuu wa enzi yake. Anataka leo tumwambie hatuko tayari kurudi nyuma, kukengeuka, kufanya dhambi, kuacha kazi yako, kukukosa wewe Mungu. Tunaacha, tunarudi tayari mbele za uso wako. Baada ya hatua ya pili, Bwana twaomba tuuishe. Wakahitaji uhai mpya, wanataka uamsho mpya,